Mwenyezi Mungu alipatia Ruto nafasi ya miaka 5 ili ikuwe funzo kwetu kwamba mkicheza na nafasi Mwenyezi Mungu amewapatia mtatwangwa kiboko. Kiboko mmekula hamjakula? Umesikia uchungu ama utamu? Sasa sisi tumesema 2027 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, sisi tutatekeleza vile katiba inasema kwamba baada ya miaka 5 Wakenya wanaenda kuchagua uchaguzi. Tumepiga hesabu, tumeangalia rekodi ya president, mambo sio mazuri, tunataka aenda apumzike, si ndio? Na tutamshinda na kura mingi sana. Yeye anasemanga sisi ni wajinga, hadi watu ya upinzani hakuna akili, si ndio? Sisi tuko na akili moja tu, na akili yetu ni ya kuondoa yeye, na tukishaondoa yeye tutajua matatizo ya Kenya yatakuwa ifanye nini. Tutaanza na kutoa executive order ya kuondoa hii mambo ya ushuru yote, housing levy, ukora yote tunatoa, mambo ya SHA tunatoa, mambo ya CBC watu yetu, CBC tunatoa, si ndio? Maana CBC ati mtoto akipata E ati amepita. Senyewe mnajua hii maneno. Iko mama mwingine kule Machewa karibu auwe mtoto alipata E. Kapiga mtoto kaambia hapana, amepita hajaanguka. Ile elimu ya bure ambayo Kibaki alileta ya primary ilienda, ile ya secondary school ya day school ya Uhuru imeenda. Capitation kwa mashule hakuna, shule hazipati pesa, wamepunguza pesa lakini haikuji. Wakati magavana tumesema tupeane basari zote ya kulisha watoto chakula, wamesema hiyo kazi yetu, wametukataza. Yangu hamtapata tena. Ruto amekataa. Ndio ni kazi ya national government. National government hamleti pesa. Mambo ya usalama imezoroteka, si ndio? Ukienda kule Kerio Valley, mimi nilikuwa county commissioner huko, saa hizi watu wanalala tena nje, watu wanatembea na mabunduki usiku na mchana, wanaua watu. Vijana wetu wadogo wanauawa, hadi wameenda kuandamana, wanauawa kwa barabara huko, eh? Hadi wanaambiwa hadi wapigwe risasi kwa mguu. Kwani risasi ya mguu haiui? Risasi ni moto, sio mawe, inakuchoma unakufa. Kwa hayo mambo yote ambayo serikali imeshindwa kufanya ama imefanya kwa njia mbaya, na wewe ni mkazi wa hapa Trans Nzoia ama Mkenya, umeona ile matatizo ambayo tuko nayo, wewe utaamuka asubuhi ndio pigia UDA kura kweli? Na wale ambao wanawasaidia kama Ford Kenya, mnawajua? Si mnajua Ford Kenya? Wale walikula Trans Nzoia wakamaliza yote ni Ford Kenya. Mpaka mtu anaambia gavana amnunulie ndege. Saa hizi wamevaa mavazi ya UDA, wanakuja hapa wanasema wamebadilika. Kwani fisi akivaa ngozi ya kondoo anakuwa kondoo? Si anabaki fisi tu?